Okay, tunzo tayari ziko mjini na ni kilio kilikuwa cha muda mrefu sana cha ujio wa tunzo ili kuangalia tasnia yetu ama kuchangamsha tasnia. Tumeona imezinduliwa. Wewe kama Mkubwa Fella ni mdau, unaizungumziaje hii kwanza?
Mimi kwanza naipongeza serikali kwa sababu mwisho siku aliona kwamba tuna mapungufu. Kwa sababu msanii bila tuzo ni uni. Msanii bila tuzo ni kitu kimoja cha ajabu sana. Mwisho siku sanaa sisi tunaenda, lakini kuna muda mtu utazeeka, wajukuu zako utawaonyesha nini? Ulifanya nini katika Jamhuri ya Tanzania? Lakini leo serikali imeona, sasa sisi wenyewe sasa tuache midomo. Mwisho siku utamwona mtu kawekwa kwenye kategori moja, atataka kujua huyu naye yuko kuna mimi huyu. Alafu kapata yeye, unaona? Tuache hayo maneno. Si twendeni tuangalie tutakao kaa nao katika kategori moja, basi tujue tuko size naye. Mwisho siku tu hawa majaji waangalie ufanisi wao. Huyu anakaa katika, nikimweka katika maeneo haya, lakini usichukue mtu unajua kabisa huko huko, unajua kabisa wa kule, alafu unamleta huko kidogo, hapo tutaendeleza maneno. Lakini maneno mimi naamini sasa hivi wamejipanga, ndio maana serikali imeamua, nadhani maneno yatakuwa hakuna tena.
Okay. Tumeona tayari watu wameshaanza kuchukua hela zao kupitia ile mirabaha.
Mirabaha, naam.
Kwako pia unaizungumziaje?
Mimi nashukuru kwa sababu mwisho siku kuanza, wanasema kupindapinda ndo kunyoka kwake mbele. Kwa hiyo leo watu wamepata hizo, mwingine amepata milioni 8, mwingine amepata milioni 7. Mimi naamini hatujawahi kupata tangu taifa hili lizaliwe. Ushanifahamu? Maana mimi ukiangalia muziki, mimi leo na mwaka wa 23. Muziki huu sijawahi kuona hizo pesa. Lakini leo nimeanza kuona. Alafu mtu wewe unakuja alafu unapewa pesa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tunawapongeza serikali, tunampongeza Mama Samia, lakini vile vile na wizara yenyewe tunaipongeza. Lakini watu bebe haswa. Sio ionekane leo kesho kutwa hivi vya watu bebe na sisi tutawabeba, tuendelee tujenge taifa letu.
Okay. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wa WCB hawajaonekana kwenye hii mirabaha. Kwa watu walitegemea labda na wao kwa sababu wanafanya vizuri wataonekana. Nini kimetokea?
Kama unakumbuka pale tumeambiwa zile demo. Ushanifahamu eh? Kwamba bwana hizi ni demo, watu kadhaa watapewa, wengine watagewa baadaye. Sasa tuwezi tukasema kwa nini hatukupewa? WCB hawakuja, sisi tupo. Mimi nipo, Tale yupo, lakini tuliona kwamba wengi hawajagewa pale. So ukiangalia katika muziki wetu kuna wasanii wengi lakini hawajagewa, wamegewa kadhaa tu. Kwa hiyo wale ni kama demo tu wamegewa, lakini mwisho siku tutaangalia siku za usoni tujue nani kapewa nani hajapewa.
Okay. Na sio kwamba labda ndo listi tu ile pale kwa wasanii wale
Tulivyowasikiliza pale. Maana tusiwe na masikio mawili mawili. Sikio la pale ndio tumeondoka nayo.